Hapa kwenye swala zima la tuliona bana, umetangaza we ni dalali na ukasema kabisa kama unataka nyumba Goba, kama unataka nyumba sehemu yoyote mimi nakupatia. Sasa tukasema Anjella na udalali na kuaje? Yaani ndo umeuchukia mziki kiasi hicho mpaka uwe dalali kweli?
Hapana, ila maisha ni kujichanganya tu.
Ah, okay.
Ukiona huku kuko hivi unahamia upande wa pili.
Unahamia upande wa pili.
Mm.
Ah, okay. Kwa hiyo kweli unapiga issue za udalali.
Yeah, napiga.
Na ambazo yani udalali mnaojua mimi ni nyumba, labda mtu nyumba, viwanja.
Yeah.
Kabisa kabisa.
Mm. Na inalipa kabisa.
Na inalipa kabisa.
Yeah.
Yeah. Hivi ni kweli wakati unatoka kwenye lebo yako kuna mtu alikushawishi? Kwa sababu nakumbuka mara Harmonize aliingia kwenye live akasema kuna watu wamekushawishi pia wewe kuweza kutoka Konde Gang kipindi kile. Naomba tuanzie hapa ili watu waelewe vitu vingi sana. Kuna watu kweli walikushawishi kutoka Konde Gang au ni wewe mwenyewe au ilikuwaje kwaje?
Kwanza kabisa mtu akitoka kwenye label lazima kuna watu watajua kuna mtu nyuma yake. Hiyo ni lazima mtu atafikiria hivyo.
Yeah. Okay.
Lakini mi naomba tu watu walifahamu kwamba ni kuna situation tu ambayo ilitokea ikafanya tukaachana mimi na label.
Ah, okay.
Yes, lakini si kwamba kuna ushauri wa mtu, no.
Ah, okay. Hamna mtu aliyekushauri, ni wewe mwenyewe tu, kuna mambo ambayo uliyaona mwisho wa siku hivyo.
Yeah.
Mac Voice amezungumza kwamba kwenye lebo yake aliyokuwepo alikuwa hapati pesa, lakini akichungulia pale akiona kwenye mauzo ya mitandao anaona pesa nyingi sana zimeingia.
Mm.
Lakini wewe ni mmoja wapo pia ambaye ulikuwa unalalamika kwamba uzioni pesa ambazo hivi inakuwaje kwamba unaingia mkataba na watu afu tena mwisho wa siku unalalamika kwamba pesa upewi, na ukasema mara ya mwisho kupata pesa kubwa ilikuwa ni milioni 3 nadhani. Unazungumza na pesa haizidi milioni 5.
Haizidi milioni 5.
Wakati huo pale ukiangalia kipindi hicho wewe ulikuwa moto sana. Hivi inakuwaje mwishoni mnakuja kutuambia kwamba mzioni pesa lakini kazi zinaonekana, mambo yanaenda? Hii inakuwaje?
Kwanza sijui nisemaje, lakini maisha ya kwenye mtandao ni maisha tofauti na uhalisia.
Okay.
Yes, uhalisia ndio nyie ndo mnakuwa mnajuana kwamba huyu yuko hivi, huyu yuko hivi.
Yeah.
Huyu nikifanya hivi itakuwa hivi, huyu yes. Kwa hiyo kuna wakati unaacha tu liende. Unajua kila jambo lina wakati wake.
Okay.
Yes, ukiwa ndani ya label yanayotokea huwezi ukasema kwa sababu lazima tutajichanganya. Yes, unajua dukuduku linatoka pale ambapo unasema sasa basi jamani nimechoka kuvumilia.
Utajichanganya, yeah. Okay.
Yes. Lakini hayo mambo yapo, yanatokea, nadhani yapo sehemu nyingi.
Yapo, okay.
Yeah.
Sawa, uko kwenye gospel, unapambana kwenye gospel na haufikirii tena kurudi kuimba ngoma za kidunia kabisa, ukae kwenye nafasi yako uendelee.
Hapana.
Kwa nini?
Nimeamua kumtumikia Mungu.
Okay.
Yeah.
Changamoto kubwa ndo zile zile ambazo ulikuwa unaziweka wazi.
Yeah, lakini hazichangii kusema mimi niingie kwenye gospel niachane Bongo Flava. Kwa sababu uimbaji tasnia ni vile vile tu ni uimbaji.
Okay. Ni vile vile, yeah.
Yes. Kwa ni kitu ambacho hakijanifanya mimi niseme kwamba niachane na Bongo Flava kwamba sijui kuna shida nyingi. Shida zipo. Na Mungu ndo anayeruhusu. Kwa hiyo tuseme ni wakati tu umefika, mimi ni wakati wa kumtumikia Mungu.
Okay, katika kitu ambacho watu walitegemea sana kusaidiwa ni changamoto yako ya mguu pale ambapo uliingia kwenye lebo na watu walisema utasaidiwa na wewe mwenyewe ulishukuru pale, lakini mwisho wa siku tukaona bado tatizo lako halikufanikishwa. Shida ilikuwa nini mpaka kile ulichoahidiwa akikutendewa vile ambavyo ni moja wapo ya kusaidiwa pia?
Mi nadhani mtu ukiwa na tatizo lako utalivumilia wewe, utapambana wewe mpaka mwisho.
Yeah.
Lakini mtu ambaye anatamani kukusaidia akiona sasa mbona kama tumehangaika kidogo alafu jambo bado alitii moyo, mtu si rahisi kukupigania mpaka dakika ya mwisho.
Okay.
Yes, na mimi issue yangu ni ya muda mrefu, kwa hiyo inahitaji uwe na imani.
Yeah, okay. Ah, lakini unakumbuka uliambiwa kwamba Konde Gang pale utasaidiwa.
Yeah. Yeah.
Ilishia wapi?
Hivyo hivyo.
Hivyo hivyo. Okay, tunaanzia chini kidogo ili uweze kumua yani umfahamu zaidi Anjella. Tukirudi kwenye swala zima, ni kweli Diamond alikushawishi kipindi kile utoke pale?
Hapana, na sijawahi kuzungumza naye. Na sijawahi kukutana naye.
Kabisa hivi tukasalimiana, hapana, hatujawahi.
Hamjawahi kuongea naye kabisa, hata kuchat naye?
Yeah. No.
Kwa ni maneno tu.
Maneno tu.
Na hii issue ya Zuchu ilikuwaje?
Issue ya Zuu ilitokea pia na japo tulikutana kwenye project ya wanawake ambapo tulikuwa tuna shoot, tulikutana studio pia tuna record, lakini sikuwa na, nilipata namba yake lakini sikuwa na ile kuongea naye sana, kuchat naye sana, kiufupi sikuwa na mazoea naye sana.
Okay. Yeah.
Yes, kwa hiyo hata siku imetokea issue ya kunizawadia gari, alipokea simu yangu kwa sababu alisema mwenyewe kwamba sinaga story naye, kwa hiyo nilishangaa yeye kunipigia na ni usiku, kwa hiyo ikabidi apokee kunisikiliza nasemaje.
Okay.
Yeah.
Ni gari gani alikuzawadia?
Subaru Impreza.
Yeah, okay, ambayo mpaka leo maisha yanaendelea unayo pia.
Yeah.
Yeah. Zuchu anaamini sana kwenye talent yako, alikusifia na alipenda kile ambacho unafanya na ngoma zako zinaishi sasa hivi.
Yeah.
Hautamani hata kufanya naye ngoma moja Zuchu?
Natamani, oh, lakini mimi huwaga naamini katika wakati.
Wakati au unaweza kumwambia hata hapa Zuchu, mimi natamani sana kufanya na wewe ngoma moja.
Hey.
Yaani wale wasanii ambao unatamani kufanya nao ngoma, hata kama ziwe za dini, lakini unatamani kufanya naye ngoma. Kwanza Zuchu.
Kwa sasa hivi acha kwanza nimsikize Roho Mtakatifu. Yeah.
Ila Zuchu unatamani sana kufanya naye.
Yes, natamani na tulishaliongea, so nadhani Mungu akiipa kibali itafanyika. Yeah.
Okay. Tukirudi kwa swala zima la G, kabla tujaenda kwa mambo mengi ambayo tulionayo.
Yeah.
G bana ulimficha sana. Unajua kuna watu wengine ukiwaambia wewe una mtoto hawaamini kabisa. Ni kwa nini? Au kutokana na mkataba.
Amna, sina mkataba wowote, lakini sikutaka tu mambo yangu ujauzito yawe katika social media. Kwa hiyo nilivyojifungua ndipo watu walianza kujua.
Ulipojifungua ndo watu wakaanza kujua. Na hapo ulikuwa unapost kwenye status kidogo, unaweka kidogo, unatoa mguu mara nini na nini.
Yeah. Yes.
Katika watu ambao wamebahatika kumuona mimi ni mmoja wapo. Hongera sana G.
Asante.
Kwani na G tukirefusha jina anaitwa Gift.
Gift.
Okay, Zawadi.
Yeah.
Umemwita Zawadi. Lakini mtoto wa Niki, mtoto lazima awe na baba. Za chini chini.
Lazima.
Lazima awe na baba. Za chini chini ambazo za ukweli mimi ninazo. Mtoto katoka pale pale Konde Gang.
Ah?
Hapana.
No.
Sasa unajua kuna mikataba, kuna mambo mengi, lazima Anjella kidogo afiche afanye nini, lakini leo nishamalizana nao.
No, mikataba tushamalizana nayo. Kwa mimi ni muda mrefu jamani. Kweli mimi nimevunja mkataba mwaka gani? 2023.
Yeah, sawa. Lakini mtoto amepatikana lini? Siki nyuma nyuma pale.
Mwaka jana mwishoni.
Mwishoni, ni juzi mwishoni.
Mwaka juzi mwishoni. Yeah.
Kwa hiyo sasa kitu kikubwa ambacho kipo, watu wanatakiwa wafahamu tu babake ni nani. Kwani ukimtaja babake inakuwa ina kitu gani? Akishindwa ndio hivyo, lakini watu wanasema mtoto katoka pale pale Konde Gang. Na mtoto sasa nikwambie kitu niki, mtoto inaonekana level, yani babake ukimuona hivi unaweza kuturuhusu picha ya mtoto tukaipost?
Hapana.
Hawezi. Yaani mwenyewe kabisa huyu hapa.
Ah?
Hapana.
Ay.
Hautakiana kuuliza.
Yaani sio wa kuuliza. Wa jamani, kama mimi naona mimi naogopa. Ushaimpost yoyote sehemu yote?
Status tu.
Status tu ya kwako ambao wenye namba ya simu ndo tunaona. Yaani kama mimi sina namba yake ya status ndo namuona G.
Ndio unaona.
Kwamba huyu G huyu hapa.
Yaani unampata kabisa hapa.
Unampata kabisa. Na Niki mimi nasema ukweli.
Ah.
Yaani tukisema mimi ninachokiongea ni na uhakika nacho na yeye mwenyewe anafurahi hapa, ni kweli kabisa, yuko pale pale na namfahamu.
Hapana. Hapana.
Unajua mtoto wa fichi Niki, damu yako ni nzito.
Aturuhusu, aturuhusu, aturuhusu Anjella.
Acha acheka sana. Mimi niruhusu niongee Niki, mbona uniruhusu niongee? Kwa hiyo mtoto bana amefanana sana na nani?
Hapana, mtoto mfana sana mimi.
Avance sana na wewe. Hajafanana kabisa na baba.
Yaani nikuletea picha zangu za utoto, picha za manko zake za utoto ni yeye, yani tulifanana sana.
Sasa hatukatai sawa, lakini kuna picha unajua hata wewe unajiona, lakini kuna picha kabisa inakuja.
Hapana.
Na akitoa unaona anaanza kuchukua picha babake mrefu.
Baba yake mrefu. No, mwanangu kweli.
Anatoa njia.
Mwanangu ukimtazama vizuri ni mrefu kiukweli. Hata wakati naenda kupima ultrasound, nesi akaniambia, karefu.
Anakwambia hiyo.
Mwanangu mimi mrefu, yeah.
Kwa hiyo kuna wengine baba wafupi.
Hilo umesema wewe.
Niko unanielewa sasa hivi?
Nakuelewa vizuri.
Unanielewa vizuri?
Unaenda sambamba.
Tuko pamoja. Anjella bana, mimi ukiongea ukweli nadhani mpaka ukiongea ukweli kidogo watu wataelewa, na kama Unabisha ili swala sio mbaya hata ukatokea chochote kile tuamini, kwa sababu mimi nimekwambia kuna mtu amefanana naye, wewe unaniambia kwamba mtoto mrefu. Sasa kuna mtu mfupi unamfahamu Niki kwenye nani? Kwenye lebo. Yeah.
Hapana.
Tukirudi tena hilo tutakuja kulimalizia, lakini watu wengi wanahisi kwamba mtoto ni wa Harmonize.
Hapana.
Kabisa.
100%.
Kabisa, anacheka.
Kabisa.
Anacheka kabisa, afurahi.
Kweli.
Basi sio mbaya. Babake ni nani?
Babake hayupo hapa Dar.
Hayupo Dar. Yuko wapi?
Kanda ya Ziwa.
Kanda ya Ziwa. Okay, anaitwa ye sio mtu maarufu kabisa kabisa.
Hapana. Mimi si katika maisha yangu sikuplani kuwa na familia na mtu maarufu. Yeah.
Kuna kitu Niki hapa takiweka sawa. Mi picha ile akiniruhusu mi picha naweza nikampa nani ya kufananisha yeye.
Tena aturuhusu bwana Anjella.
Lakini unajua kuna sababu ambazo anaweza kaa Anjella, unajua tena familia huko anaogopa kuna vitu vikaendelea. Tutapiga story hapa. Okay, so Mama G, tuna mengi ya kuzungumza na wewe, lakini ili la mtoto ukiliweka sawa vizuri utatisha kinoma. Na tutarudi kwenye jambo moja kubwa sana. Yeah.
EFM TikTok 2026. Tunakusikiliza.
Mwanamke wa shoka.